No, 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 no.
Bro, usimnyonge tafadhali. Wacha kuwa serious hivyo nawe bro. Now you're coming back. Do you want a lifestyle or you want love?
I want love.
Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa mazemi, kila siku nasemaga yeah, to clean the city maze. Leo niko kitaa fulani ambapo kunaitwa Technical University of Mombasa maze, tu ndani kabisa. Unajua na unajua lazima tupige shughuli sehemu fulani tofauti tofauti, si tukae Kilifi kila sehemu kila siku yani, unajua haileti shangwe. Pia nimepata mshikaji fulani, mtoto mzuri, mtoto Mnyamwezi ambaye kuna wakati fulani ambapo tulimleta kwenye hii channel ambayo ni Lamonike TV, yani akawa kama anaji-explain hivi, akawa kama alikosana mpenzi wake ambaye ni mtu mbadi kabisa, anaitwa Flexis Official, Official Flexis. Alikuwa mpenzi wake, sijui kama anataka kusemaje because amenitafuta sana kwa muda mrefu na nilikuwa mbali Nairobi, nikakuja Kilifi, nikampromise nitakuja kumtembelea, tuone vile itakuwa. Unajua sasa kukuja hapa kufanya shughuli hapa tu, ndio hivyo sasa tulikuwa tumepanga na yeye tuongee vile inakuwa, alafu ndio hivyo Flexis nimemtuma sehemu fulani aende kutafuta makapo, sijui kipi ambacho kinaendelea. Mambo vipi Mamilo?
Poa poa.
Uko good?
I'm good.
Hali ya siku mingi Mamilo.
Niko poa.
Utaweza tuexplainia kidogo we ni nani na ulikuwa una date nani na mbona leo tumekuja hapa?
Okay, naitwa Lydia. I was dating Official Flexes. Yeah, tukakosana juu ya vitu fulani, issue na masponye. Yeah, but all in all nilienda nikakaa kivyangu hivyo hivyo, but all in all nimejua nilimkosea, so I have to apologize.
Oh, so you have to apologize. Let me ask you a simple question. So you were not dating the sponsors ama ilikuwa, but sisi niliona kabisa message mpaka anakuambia anakupiga sweet 30 seconds mazee, ashachoka.
Ah ah.
Ashazusha mzigo.
Ha ah, hatukuwa tumefikia hapo.
So ni zile message peke yake. Why can't you be true at least maybe atakusamea? Unajua ukiwa kama unaanza kudanganya pia mapema itakuwa ni ngumu sana kukusamea.
No, lakini we are just flirting kitu kama hicho, then like ni kuchat tu peke yake na kutuma do. Kumeet ilikuwa gori juu ya shule na mpe excuse ya shule, so hatuja meet. Hatujakuwa tukimeet.
So hamjai meet na huyo jamaa wako ambaye alikuwa ni sponsor wako?
Okay, kumeet alikuwa anatutake out mimi na mabeshte zangu, then anatudrop tena shule na anaenda zake.
So you are very ready ku apologize kwa Flexis, umwambie kabisa unamhitaji back na kwa kweli umerealize umekosea kabisa.
Yeah, I'm ready. I'll do so.
Unaona mimi nimejitahidi sana, nilimwambia tukuje hapa tu mkufanya shughuli. Ndio hivyo nimemtuma angalia angalia makapo. Sasa unajua nilimtuma angalia makapo, nikaona ni vizuri upitie hapo nyuma hivi ukuje tufanye hiyo shughuli, si ndio? So mimi sijui kama nitafanyaje, nitampigia simu. Na please Mamilo, unajua si vizuri kudate ma sponsors. Umeona si vizuri.
Si vizuri yenyewe, si vizuri. There are advantages and disadvantages ya kila kitu. Yeah.
So maybe disadvantage yake ni gani?
Okay, disadvantage. What if bibi yake ajue? Yeah, italeta shida. Hata mwenyewe utaishi jihukumu juu ya stuff. But advantage tu ni hizo man, hizo maybe atakutumia do stuff ka hizo.
Lakini si Flexis alikuwa anakupatia pesa pia na mahitaji kidogo kidogo alikuwa anakutimizia, ama haikuwa inatosha?
It wasn't enough.
Ulikuwa unataka pesa ngapi Mamilo jamani?
Pesa mingi. Yeah.
Ama lazima uishi maisha mazuri ambayo wewe mwenyewe unahitaji. Yeah, you are looking smart, una dress vizuri kila sehemu, yani uko fit.
That
So na bado unatoa pesa wapi? Maana Flexis aliacha kukutumia. Was still looking good. Ama bado sponsor anakutumia chini ya maji hutaki kutuambia?
hapana ni to me. Yeah.
Akutumia.
Tuliacha.
Okay, let me call Flexis. Nilimwacha akipita zile nini za huko juu, nisikie kama ako mbali sana.
Okay.
So what will be your reaction maybe ukimwona?
Obvious I'll be regretful. Yeah.
You'll be very regretful, si ndio?
Yeah.
Okay, let me call you nisikie kama amepata makapos. Nitamuuliza kama amepata makapos. Oya bro.
Hello?
Ni aje bro?
Vipi vipi?
Uko kwa makelele bana.
Ah, nasaka ma couples mazee, watu wanatoroka toroka.
Acha ujinga basi. Kwani hauko serious kusaka watu bana?
Ah, watu huku ni washenzi, sijui ati Flexis ni nembo ya kila mtu kwa akili.
Mbona? Walai.
Walai basi, sitatumia majina gani?
Hata mimi hapa chini mazee na saka saka, lakini sioni wakipita sana. Maybe hii pavement ni watu wengi hawapitagi sana man.
Hata paa haja tarudi Kilifi ama nini? Ama tuende Nairobi.
Nairobi hapana. Maybe turudi Kilifi, fanya aje?
Eh.
Hebu kuja kidogo, niko na director wangu, kuna dem fulani hapa nimepatana naye.
Dem, ako na boy ama dem peke yake?
Anataka tu tukue sote kwenye nini? Eh?
Ni dem peke yake ama ako na boy?
Abuya yuko maana alikuwa anataka njoo tu kwanza nitakuelezea ukifika hapa bro.
Aeleza vitu kwa simu. Wewe na wewe kila kitu sisi tunaelezana kwa simu.
Lakini sasa inakuwa lazima ufike faster kidogo. Si nimekuambia maybe ni anataka akuone pia, ni mtu ambaye anakujua mazee, anakutambua vibaya sana bro.
Ha?
Anakutambua, ni mtu ambaye anakutambua. Harakisha kidogo bro.
Ni sponsor ama?
Acha ujinga, kwani unataka sponsor?
Mtu anataka kunisponsor. Na mimi nataka sponsor. Uko wapi?
Umekuja tu mkusaka. Unaona ile njia uliniacha hapa chini?
Eh.
Like alafu usonge mbele like 200 meters ukipiga hiyo kona.
Ile main ama hii ingine hii yenye ilikuwa ina cross.
Unaona hiyo place nilikuacha?
Eh.
Sasa upite uteremke like 200 meters hivi.
Au acha nikuje basi kama dakika 5 hivi nitakuwa nimefika.
Fiti bro. Harakisha msee.
Ah, sawa.
Sawa, mazee nakungoja. Sasa Mamilo unasikia amesema anakuja like 5 minutes. Unaona amesema atakuja like 5 minutes. So sijui what he'll do. Itabidi to cut tumngoje. What will be your reaction Mamilo? Nakuuliza tena mara ya pili. Ukimwona what will be your reaction?
I must regret.
Okay, bro, itabidi ukate manze tungoje. Mimi hapa kuna joto man. Hebu cut kwanza, cut bro, cut kwanza, cut bro. Cut. Tungoje akuje. Sasa cut bro, cut bro. Acha flexes afike, mulika flexes. Mulika flexes. Flexes yo. Flexes bana. Nakutafuta usikii. Ngoja. Sasa iko hivi bro. Si nimekuambia venye ilikuwa. Sasa kuna dada fulani mazee anakutaka kinyama sana. Umemuona? Umemcheki huyo mtu ambaye anakutambua?
Sasa ni ngori gani umefanya?
Asi ngori mazee. Unajua pia ni kitu ambacho kiko hivyo brother. Usikasirike sasa. Mimi kitu cha kukasirikia bro. Tumefanya kazi pamoja na kwa muda mrefu bro. Sio siku cha kukasirikia.
But tulikubaliana wazee huku tunakuja kazi, hatukuji ku sasa mbona unaharibu mood zangu?
Sio bado ni kazi man. Acha hizo bana. Sasa makapo sijapata bado.
Hakuna couples.
Acha, hebu ngoja kwanza nimuite tafadhali bro, usikae usiwe hivyo mazee. Unajua wewe ni kielelezo cha jamii. Usikasirike brother. Ngoja nimuite. Mamilo, hebu kidogo muongee na huyu Flexis. Tafadhali. Bro. Siko ubaya man. Siko ubaya bro, sawa? Tafadhali. Lydia. Huyo hapa sasa. Bro, sasa mimi yaki, hebu kidogo songa tafadhali. Siko ubaya bro. Unajua si vitu ambavyo mimi sijaka kuwaleta niwatenganishe ama ni nini happen bro. Unanielewa bro? Ni vitu vidogo vidogo ambavyo inafaa muongee, si ndio Mamilo?
Yeah.
Hebu muelezee venye ulikuwa umeniambia. Bro, hebu sikiza akuelezee tafadhali. Muelezee tafadhali.
Okay, on my side, I'm really sorry for what happened to an extent of parting our ways. Yeah, I just needed a reconciliation. Turudiane. Yeah.
Mrudiane. So that's the main thing here. You need to reconcile na mrudiane.
Si lazima kurudiana, but we can reconcile, forgive each other. Hakuna haja ya kwenda na lawama yule mwingine.
Sa bro, so bro, unajua amenitafuta kusema tu kweli bro, it's been long, nimekuwa nimekiweka kama secret sana. Sijui kuambia kama ananipigia simu, ananitext kuniambia oh, mnafaa kumeet. Unajua ndio maana nilikuwa unakumbuka nikikwambia tukuje tu. That's the main reason. Lakini pia tumekuja kufanya kazi bro, si ni kweli?
So you've been talking to her na uniambii.
Si ile sana pia bro, lakini
Unajua sasa hapo hivi ndio watu usahau relationship yenye uko nayo, yani hiyo bond yetu huwa ina break kwa vitu kama hizo. Oh.
sure.
Huwezi kuwa unaongea na mtu hiyo period yote na uniambii.
Okay, for me maze bro, ilikuwa na reason, unacheki.
And you really think it's easy.
Si hivyo man, unajua mi sina ubaya na nimekuambia yeye mwenyewe ndo alikuwa ananitafuta. So she told me ikuwe secret bro. So usinichukulie vibaya tafadhali bro.
Mimi naomba tu muongeleshane, muelewane tafadhali. Mimi nimewapa nafasi muongeleshane.
Lydia,
Yeah,
we are all human beings.
I know.
And maybe I was a boyfriend, I was a man, but not a man enough to make you comfortable with me. Everything happened, and since then, I felt motivated to work hard. You're the reason why everything is now okay with me. And maybe vile tulikuwa pamoja kuna milango ilikuwa imefungika. But I forgave you the very first day after the test.
Sure. Sure.
I forgave you. I forgave you, Lydia. See, I gave you the phone.
Yes, you did.
I paid your transport back to Tum.
You did.
Mi hata sikuwa najua Lamonike kama anakuja Kilifi. He just told me niko Kilifi bro, tunaweza kutana. Now, kuja kwake Kilifi amenileta Tum. Maybe it's fate. Maybe God has a reason of why we should meet again. And I can admit everything has not been okay. I've had sleepless nights. It's been a misery living without you. I've always wanted you back. I've always wanted to be with you, die with you, and maybe we get buried together. But every time I think of us being together again, it's like ongeza gap ya mimi kupart na wewe. I loved you from the bottom of my heart. I gave everything that I could. I did everything I could to make you comfortable with me. Now you're coming back. Do you want a lifestyle or you want love?
I want love.
But at first you decided to date my sponsors, why, Mamilo?
I wanted a lifestyle.
So for now you have realized lifestyle is not anything in this life. Love is more better than lifestyle.
Sure.
Mbona hukuwa umerealize mapema, Mamilo? You see mwingine hapa ameumia sana, lakini I feel like maybe mtaweza kurudiana because the way he has spoken to you, he feels like maybe anafaa anakuhitaji katika maisha yako.
We learn from mistakes. I did a mistake and I took a lesson.
Hebu mu apologize, umwambie kabisa maybe umekosea. Maybe roho yake itatulia alafu akusamee.
Okay. I'm really sorry. I chose life, a luxurious life, over love. Since we learn from mistakes, I got the lesson, and that's why I'm back.
You're most welcome to my heart. Unfortunately, my heart is very small now. It has been molded by pain. I don't know if we'll fix things until turudi vile tulikuwa. The life that I thought I wanted to be with you. When the sun rises, I see you as the first woman. And when the sun sets, I see you as my last woman. Distance for me did not matter. Because beautiful. Look at you. You're just beautiful.
Thank you.
Everyone would wish to have you in their life. And I thank God I had you. I had you in my life.
I love you. I'm happy that you loved me. I'm happy that you love me. But I'm very sad that we'll never be together again.
I thought it was to be a positive response, bro. Why are you saying you are very sad that you can't be together again, bro? I feel like I'm disappointed too because I've sacrificed myself all those through mazee kuja mpaka hapa tu angalau upatana na huyu mshikaji. At least you've spoken well, umemwongelesha vizuri mpaka I felt like mnarudiana, but I feel like you are now disappointing me and you are disappointing your lady here.
She chose lifestyle at first.
But she has realized amekosea, bro.
I'm now a man. Saizi, maybe you're coming for the lifestyle. You're not coming for me. I was nothing initially. That's why you left. Lydia, do you think we can have a better life together?
Maybe.
How will you forget the past?
Okay, let me ask you a simple question. Where is the 32nd man?
Pardon?
Where is the 32nd man?
I don't know. I don't know.
Are you sure you don't know where he is right now?
100% sure.
Are you for real, Mamilo? Bro, tafadhali mazee, unajua pia unajua binadamu huwa anakoseaga sana. Na pia unajua sisi ni binadamu na huwa tunakosea sana. Wakati mwingine tukishajua tumekosea bro, na tukiomba msamaha kwa njia ambayo ni sahihi na njia ambayo una feel like deep down huyu mwenyewe ameomba msamaha kiukweli. Unaona? Why can't you give the second chance angalau maybe muone kama kila kitu kitakuwa fiti bro, tafadhali. I'm just saying apologizing kwa niaba yake.
Yes, I do. I love her. And I want to hug her.
Sawa. So in short tumerudiana, sio bro? I'll be very happy, bro. I'll be the happiest man ever mazee. Unajua ku reconcile mtu ambaye we ni brother yangu kama brother yangu kabisa bro. Unacheki? Mazee, itakuwa afadhali zaidi mrudiane. Mimi kwa kweli walai I'll enjoy mazee, nitafeel tu poa sana. Na if she has amekuhakikishia kabisa ameacha mambo na ma sugar daddy, ma sponsors bro. Please give her a chance kama itawezekana. Kama itawezekana tafadhali. Say something, say something bro.
This is the last hug. This is the last hug I'm hugging her. This is the last hug.
Sure bro. Wow. So you mean this is the last hug you are giving this beautiful lady bro? Tafadhali bro. Bro, okay fine. Mi sijamuita eti nije kukufunja roho ama nije kufanya usikie vibaya man. Unacheki bro, you are my bro.
That's how I feel, bro.
Unanielewa?
I can't change that.
Mamilo. So what will you do maybe angalau muhakikishie kabisa you will have him alone, but yeye mwenyewe amesema that is the last hug anakupa. Mi sielewi Mamilo.
I don't know what to do.
But the best thing is amesema he forgave you long time ago, the very day ambayo alikupatia mpaka fare, alikuachia simu ambayo alikuwa amekununulia.
It's upon him. Some other hearts, when hurted, they never give back his second chance. Maybe that's the case. And we cannot change where destiny will place us.
But what I can say, Mamilo, at least you have learned a lesson. You have known that you need not to face the camera, face the camera. At least you have learned a lesson that you need not to be with the sponsors. At least choose your class, maybe choose the person who is maybe not older than you. Unanielewa Mamilo? I know, I'm very sure that you have learned a lesson, si ndio?
Indeed.
Bro, kidogo tu mazee, what is your last statement bro? Today you've made me to talk in English. For me, I always like talking Swahili, so it's like you forced me to change my language, my best language, which I like most.
She's my best friend.
Your best friend.
She's my best friend. I'll forget everything, but I won't forget my life with her.
Bro, sometimes you are talking some, I don't, can I call it parables, because I'm not getting what you're saying. At least, why can't you be a straightforward person?
I mean, I won't forget her in my life.
You won't forget her in your life, maybe because she was dating sponsors, maybe.
No. As she shared part of her life with me. I won't forget her.
Okay, that's why I'm asking a simple question. You won't forget her in which way?
I won't forget her as my lover.
So, bro, you can't forget her as your lover. So you feel like she's now your friend, but you can't forget her as your lover. So maybe she had good memories with you.
Yeah. We created so many memories.
Good memories. But why can't you, bro, remember those good memories? At least you eradicate this one mistake she did, bro. At least you come back with her. At least muishi maisha mazuri ambayo, because she is very apologetic here now you have seen, but she has said maybe mambo kama hayajaenda sawa, atakubali tu, she'll admit and say okay, let her move on na vitu kama hizo. But bro, at least mazee amesema hapo msamee, unaelewa? I feel it's broken, not sababu yake, but I feel it's broken kwa mimi kuja kuwakutanisha nikidhani mtarudiana, but I feel like haiwezi, man.
Memories are made to last longer. And maybe it's time. Maybe it's time.
Mamilo, for me, I've tried my best. I've tried my best to convince this guy. He's my brother. But he's saying, oh, haiwezi make, haiwezi make. So, umenielewa, Mamilo? For me, I've tried my best. Unanielewa? Please, you have learned a lesson. No need of dating sponsors. No need of... Hebu waambie kitu. Hata kama hamwezi rudiana, utaambia watu, utaambia nini wasichana wale ambao wana date ma sponsors?
I think they should also learn a lesson. Yeah. Let them try. If they feel like putting on the shoes, let them do and take a lesson.
So you can't tell them maybe to leave the dating sponsors maybe.
Maybe it's a what?
Because you have learned a lesson, why can't you tell them to learn a lesson from you?
Okay, the lesson that I've learned is that you should never leave your broke guy for the rich guys.
Yeah, sure, life changes, right?
Yeah.
Maze, I feel heartbroken. I feel like I don't know what to do. I don't know what to do. Today they have forced myself to talk in English. For me, I always like talking Swahili. That's my best language, the language which I flow very well, the language which makes me feel like, ah. But now, it's okay. You see, they are very disappointed. I feel like it's broken. I feel like I don't have even energy to talk with my voice. Hello, mama vipi, you see? But it's okay. They have decided not to come back again. Wameachana kabisa. But mimi nitaongelesha nyuma kamera. Na mimi sina la kufanya. You see? Na nyuma ya kamera ni mtu mbaya, mtu mbaya kabisa. Nikizungumzia mtu mbaya jua ni Ego Dena mazee. Mimi ninge feel tu vizuri wakirudiana, wakiagiana vile wameagiana. I thought wanaambiana kama anyway, isha happen mazee. Pull up mazee, nyuma ya kamera ni Ego Dena, Ego Dena mtumbadi, alafu enda kwenye subscribe kwenye channel yake angalau naye agro anafanyaga pranks mazee, ni mtu mwingine mngori sana. Pull up mazee.